Na mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika wasaa wa kuelimishana kuhusiana na masuala ya kifamilia. Tumeuliza ni vitu gani vya kimsingi vya kuvitizama kabla ukubali kuoa au kuolewa. Bi Msafwari, umeishi kuona mengi, umeyaona mengi, umezungumza na wengi. Tukianza nawe, ni yapi ambayo anapaswa kupewa kipaumbele ima kwa mke
Kama mume.
semi kitu?
Mcha Mungu. Lakini siku hizi unaweza kukuta kwamba kijana anamfuata msichana kanisani pale anapoabudu, akamfuata kwa wiki 3 kwa mfano, akifika mwezi huyu msichana tayari asema ashapata mchumba. Nataka kukumbusha yule ambaye anayetusikiza, yule kukufuata kanisani kwa zile wiki 3 4, alafu uone ni mcha Mungu, ni mrongo sana. Kwa sababu mtu huwezi kumfuata mtu alafu ukawa kweli ni wa kweli. Wengine wanafuata hivyo alafu unakuta wanapooana bibi anaenda kanisani peke yake, bwana anaenda kunwa. Kwa hivyo si vizuri kabisa kusema kwamba huyu mtu ananifuata kanisani kwa sababu ya kunifuata kwake ni mcha Mungu, haiwezekani. Sasa atakana kwa kweli mtu wa kumcha Mungu, mtu atampenda, maanake atajua anamwogopa Mungu. Mtu yote amwogopaye Mungu anaogopa dhambi. Kwa hivyo ukipata mtu wa sampuli hii utasema umepata mume mzuri. Lakini nasema kama ni mume mzuri, basi huyu mume awe ametafuta jiko la kupika liko, godoro la kulalia liko. Si kwamba unaenda kuolewa alafu unakuta kwamba huna hata mahali pa kulalia, unalala chini, hamna mahali pa kupikia. Kwa hivyo ukute mtu ana kazi kubwa ama si kubwa, kazi hizi mkishapatana Mungu huongezea. Kwa hivyo usiangalie tena mapato madogo. Kama unaona kama unampenda itakuwa ni sawa. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa amependa msichana, msichana alikuwa amependa mwanamume ambaye huyu mwanamume alikuwa anapiga keyboard kanisani. Lakini sasa huyu msichana alikuwa ni mwalimu wa high school. Sasa huyu mchungaji mkubwa akauliza, ai, kweli umempenda huyu mtu tu hapa hivi hivi anapiga keyboard? Yule mwanamke akasema mimi nampenda huyu huyu. Lakini yule mchungaji akawa na wasi, huyu ni graduate, atampendaje huyu? Na huyu bwana alikuwa na darasa la 8. Hey, wale watu walioana na walipooana huyu mwanamke alimfungulia huyu kijana biashara, na hii biashara ikaendelea sana tena sana mpaka ikawa hata yale mapato ya msichana ni kidogo, ya yule bwana ni makubwa kwa ile biashara anafanya. Mkiwa na mapenzi na mkimtegemea Mungu na ikiwa mnamuomba vizuri, Mungu hata wanyima. Kwa hivyo usiangalie ati paka awe na pesa nyingi, paka awe na gari kubwa. Mwenzako alipenda wa keyboard na wakaendelea zaidi na zaidi. Hayo ndio yangu. Kwa hivyo penda yule ambaye anamcha Mungu, utakuta kwamba mambo yenu yanakwenda vizuri tena sana.
Na unajua hii mada ni ngumu kwa sababu ukiangalia kuna ile tabia, ukiangalia ukikaa na wazee wanakuambia kabla upende mwanamke angalia familia yake. Wanakuambia angalia historia ya familia yake na kila kitu.
Lakini huwa ni jambo la kawaida.
Lakini sasa ina hofu kwa sababu haimaanishi wote wanaotoka katika kizazi fulani wanakuwa na mienendo mibaya. Mtu ukitaja tu familia fulani anakuambia huko usiolewe ama hapo usiende ukaoa. Na wakati mwingine inachanganya kwa sababu wanashikilia ule msemo wa kwamba mwana wa nyoka ni lakini sio wote ambao.
Nyoka.
Sasa tutafanyaje wakati Bi Msafwari tukienda kwa wazee wanakuambia usikimbilie familia ile maana historia yao si nzuri, ama ukoo ule si ukoo mzuri wa kuoa ama wa kuolewa. Je, inamaanisha ukoo ule utabaki vile milele bila kuoa ama kuolewa?
Rashid, kwa kweli unapokatazwa na mzazi akakwambia kwamba ukoo ule si mzuri, maanake kuna ukoo mbaya mpaka hata kuku hazikanyagi katika ile compound. Wanapokuambia wale wakubwa wakakwambia kwamba ukoo ule ni mbaya, fuata yale ambayo unaambiwa na wazazi, kwa sababu usipoyafuata waweza kwenda kupata jambo mpaka ukasema kama ningelijua. Kwa hivyo nasema sidhani kama mzazi wako anaweza kukwambia mwanangu ule ukoo ni mbaya alafu ule ukoo ukawa ni mzuri. Japokuwa hawa wa sasa wako na ile dharau ya kusema kwamba hawa wazee wamepitwa na wakati. Hakuna mzee aliyopita na wakati. Kwanza palipo na wazee hapaharibiki jambo. Mimi nasema kwamba ikiwa unaambiwa kwamba background ya pale ni mbaya, wewe tuliza, ungojee second chance. Lakini ukisema kwamba ati unakuwa ukiona kwamba baba nakukataza, yeye amepitwa na wakati, unaweza kwenda kukuta kwamba pale unapoingia ni moto.
Kwa hivyo sikiza wazazi.
Bi Msafwari, mbona mimi siamini hiyo story ya kuangalia background? Maanake utakuta kwamba sio watoto wote wamefanana tabia. Unanielewa? So unaweza ingia kwa familia labda kuna wale ambao tabia
Si watoto
Alafu wakati mwingine pia unaweza Bi Msafwari pia katika pointi ya Lulu,
ona, usione kwamba ni tabia ya yule bwana anayekuoa. Ni ule ukoo uko na shida. Kwa mfano Lulu, unaamini kama kuna uchawi? Waweza kuwa pale mahali ni pa uchawi ule kwamba mtu anasema ai, mtoto wangu ukiingia pale labda yule,
lakini najua ni unalolizungumza ni jambo la maana sana, kwa sababu wakati mwingine wazazi wanakuambia uache familia manake ina matatizo.
ifikapo wakaachia wengine. Sasa unakuta kwamba umejiingiza katika shida.
Alafu ukaenda ukatafuta msichana ambaye hatoki katika ukoo anaosema, ukapata matatizo mpaka wakaja ukashindwa. Kama mliniambia ukoo ni mzuri, nafikiri ni tumdadisi mtu mwenyewe, tumwangalie tabia zake, tuangalie, lakini tusijumuishe kwamba ukoo tunabebesha mizigo watu ambao hawastahili kuibeba.
Like, okay, tuweze kumsikia Bi Msafwari. Na Bi Msafwari unaweza kuendelea sasa.
Naam. Nilikuwa nasema kwamba kwa kweli kuna ukoo hauingiliki unapokatazwa na wazazi. Wajua, nataka kukwambia unapooa usiwe na yako peke yako. Shika hata ushauri tu kidogo kwa wale wanaozungumza. Haya basi, huyu aliyekuambia ni mzazi, naenda kwa mwingine atakwambiaje? Kama anakuambia hakuna neno, sasa utasema ah, huyu mzazi ananiongoza vibaya. Lakini ikiwa na yeye pia amekwambia, surely huwezi kuwa wewe ni mcha Mungu alafu uende kuingia kwa watu ambaye hata hawajui mlango wa msikiti moja.
Naona
Kwa hivyo katazwa na mzazi ambaye anaona sio sawa
Na mtoto ya radhi kidogo na ngavu natupigia chenga.
wewe unayeoa.
Na unajua mimi wakati nimetoa mfano wangu nimesema nataka kutafuta
bibi.
bibi. Mtu alikuja akaniambia kwamba kuna kalamu ile ya mkaa, ya makaa inaita pencil, si ndio? Alafu kuna kalamu ile ambayo ina ni ya wino lakini na kifuniko. Alafu kuna kalamu ni ya wino lakini lazima ubonyeze pale juu ndio uandike. Kuna kalamu ambayo ni ya wino lazima uchukue wino ile ink kando alafu uweze kuandika. Akasema hizi kalamu zote ziko tofauti, lakini nitafanya kitu kimoja, zaandika.
Zaandika.
Kwa akaniambia mimi sitakuchagulia ati kwambie tafuta shepu hii, tafuta aliye hii, tafuta aliye hii, ili mradi itakuwa anakuridhisha we mwenyewe. Kwa sababu akaniambia atakayekuridhisha akikurekebisha utamsikiza, atakayekuridhisha akikwambia twende tukasali utamsikiza. Lakini kama uishi na mtu ambaye hakuridhishi kwa njia moja ama nyingine, tabia zake, mienendo yake, hata kukosoe vipi, hata kurekebishe vipi, hautazarekebishika.
Lakini tukizungumza masala ya ukoo, kuna jumbe hapa nimesoma, anasema unaweza penda mtu na ukoo wake labda ukaachana nao. Je, hiyo inawezekana?
Mimi naona tuangalie mtu, maanake hii ukoo saa ingine ni kweli Bi Msafwari anasema kwamba tusikize, lakini nafikiri kwamba tuwashauri. Tuwashauri ama awe mwangalifu zaidi. Lakini tukiangalia katika jumbe ambazo watu wameweza kuzungumza, nafikiri kitu ambacho kinakuja nasema muangalie umbile lake, angalia kipato chake, alafu angalia imani yake ya kidini.
Kipato lazima watu waangalie kipato.
Lazima mtaishi.
Hakuna. Bi Msafwari, unaamini kwamba lazima mtu aangalie kipato cha mtu?
Jua la waka ile Bi Msafwari.
Hapana, lakini unaweza kuangalia sura, waweza kuangalia education kwa mfano, waweza kuangalia dignity, Hizo vitu hata background huwa iko hapo ndani pia inaangaliwa. Na beauty lazima uangalie, manake huwezi kubeba tu mtu hivi hivi aeleweki kicha wala kichwa wala wapi. Mpaka uangalie sura jamani, uone kwamba hii inanipendeza mimi, isiyo ya kupendeza watu wengine na kupendeza wewe. Manake kuna wengine huwa akasema mimi sikuangalia sura apendwa na watu wote, alinipendeza mimi. Lakini nasema kipato lakini heshima inaangaliwa sana kote kote. Basi mtu anaangalia heshima,
Kipato Rashid itakuwa ngumu, manake tukisema tunaangalia kipato basi wengi hatutaolewa, wengi
Unaangalia uwezo wa mtu kujisukuma na kupambania maisha. Si kwamba wazitafuta tayari zikiwa kwenye meza, lakini mtu ambaye unajua kwamba hata kama hamna, lakini mkiingia katika maisha mtasukumana.
anajituma.
Lakini Bi Msafwari, kuna wale ambao wanasema wanaangalia nyota, wanasema huyu naam, huyu akiwa na huyu wataendana vizuri. Bi Msafwari, sijui wazee wanasema kwamba wanaangalia nyota ya huyu
Sasa nyota inaonekanaje?
Hayo mambo ya nyota,
na huyu.
Haya mambo ya nyota siyaelewi vizuri, lakini najua kwamba waweza ukaoa mwanamke kwa mfano akawa ni nuks. Kila unapoenda kazini wafukuzwa, wapata nyingine miezi miwili wafukuzwa.
Kabisa.
Hapo utajua tayari kwamba huyu si nyota, kama umefukuzwa mara mbili tatu. Kwa hivyo kuna mwingine naye pia ataoa, anamaliza tu kama ni mwaka wa kwanza hataki kazi, ataka kuketi ndani ya nyumba akisoma magazeti. Utakuta kwamba hazisikizani. Lakini sidhani kama kuna nyota zaweza kujuliwa tu kila mtu akiwa kwao alafu mseme kwamba tuangalia nyota ati hizi nyota zitakuwaje.
Nyota inaangaliwa wakati gani Bi Msafwari, wakati mnapochumbiana?
Unapomwoa ndio unaangalia vile mambo yanavyoendea.
Ehe, wakati mnapo
Vile mambo yanavyoendea. Kuna mambo
Na nimekuelewa unasema kwamba kama unachumbia mtu una
na
wakati unapochumbiana na mtu unaona kwamba wakati mwingine una kazi nzuri, lakini pindi unapopatana na Lulu kazi yote inasambaratika, mambo yako hayaendi.
mambo yanaendaje yani.
So unaambiwa nyota zenyu haziendani.
Lakini pia kuna mitihani ya maisha unaweza changanya.
hazipatani.
Kwa hivyo unavumilia kwa ajili unampenda, ama unaenda unatafuta tena mtu mwingine. Bi Msafwari, unaangalia masala kama hayo.
Utafute mtu mwingine kama wewe ni wa mali zinapotea, utakuwa unazidi kumwomba Mungu ageuze. Lakini unajua kuolewa alafu useme kwamba namwacha naenda kuolewa na mwingine, mimi kwa upande wangu huwa sipendezewi. Maanake mtu hutaolewa na mabwana watano sita, watoto watakuelewa vipi? Kwa hivyo ni kitu cha kufanya kwamba ikiwa unaona kwamba hayaendi vizuri, ni nyinyi muingie kwa maombi, muombee lile jambo ili maisha yaende sawa. Lakini kuna watu ambao wanapooana ndio chanzo cha mambo kuharibika. Ulikuwa una duka linafilisika. Hivyo hivyo huelewi ni nini. Ni kwamba Mwenyezi Mungu ageuze ile hali, lakini si ati kuachana kutafuta wengine, hapana.
Na pia kuna moja ambayo ni ya muhimu, unaambiwa kwa sababu ndoa inasimamishwa sana na mume, lakini pia ndoa inasimamishwa na ndugu za wale ambao wataka kuoa, kama ni ndugu za mke wako ama ndugu za ukiona boma unaenda kuoa kwamba ndugu za yule ambaye unampenda hazungumzi na wale walioolewa ama hazungumzi na wale ambao walioa, ile pia ni tahadhari fulani. Maana unaambiwa mahali penye amani ni pale ambapo kabla wewe uolewe, wale walioolewa wote wanaelewana na yule dada yake mume wako ama mama yake mume wako, inatoa nafasi. Lakini mahali kuna mvutano, inamaanisha hata wewe ukiingia pale hali itakuwa ngumu pia vile vile.
Kwa hivyo ni kitu cha kuchelea, lakini
Nani Rashid?
Naam.
Nilikuwa nasema si madada wote wanapendezewa na bibi za ndugu zao. Hapa kwa madada kuna shida kubwa sana. Na yani ananichukia, singejali manake si yeye aliyenioa. Nikizungumza hili jambo, wasichana wengi hasa hii generation ya sasa hawapendi bibi za ndugu zao. Utakuta ni kunung'unika tu. Sasa angekuwa
hii angavu inatupiga cheki.
wifi yake hampendi, hukuolewa na wifi yako bwana unaye wako, kwa hivyo acha kumwangalia huyo, huyo aende kaangalia yake. Aende kaangalia, lakini asikuharibu.
Nadhani tutamalizia hapo leo, kidogo network inatupa shida.
Lakini sister in laws wakikusumbua, uliolewa na bwanako.
Na kama mwelekezi wetu anatusikia, tumalize hapo tupate muda wa kusoma jumbe za wale watahiniwa, manake naona kidogo angavu inatupiga chenga siku hii ya leo, lakini amezungumza swala zuri kabisa.
Naam.
Nadhani ni wakati mwafaka weekend ijayo tuzungumze swala la madada wanaoingilia ndoa za ndugu zao.
Na mtalizungumzia hilo ishara, lakini tuangalie baadhi ya wale ndugu zetu ambao wametuma jumbe katika hii mada. Anasema mmoja anasema
Nimefurahi.
ananifurahisha, anasema wakati mwingine unaweza kumchukia wako ukatembelewa na rafiki yako akampenda pao ukashangaa. Kwa hiyo turidhike na wale tulionao, tusitafute mambo ya kuchunguza chunguza sana, wala tukakosa nafasi ya kuishi na wapenzi wetu.
Lakini hapo tumesema tunachunguza kabla ya ndoa.
Maanake unajua kuna mtu anaogopa kwamba nikija nikiishi naye nitaambiwa labda pengine sikuwa makini, hakuwa hivi, lakini unaweza kuwa unakiona kibaya, mwenzako anakiona kizuri.
Kizuri kabisa. Na mtazamaji, kwa hivi sasa turuhusu tuweze kusoma jumbe mbili tatu za wale watahiniwa. Mmoja hapa anasema nawatakia kila laheri wanafunzi wote watakaofanya mtihani mwaka huu waweze kufanikiwa vizuri, nikiwa na kakangu Amos wa kidato cha 4 kutoka shule ya Riosiri High School na Dora wa darasa la 8, naombea mema sana.
Na mmoja anasema kila laheri kwa Natasha Cherono na Form 4 wote wa State House Girls, ni Mama Josephine.
Nawatakia kila laheri Samuel Kipaya na Isaya Sapai kutoka shule ya msingi ya Oloibor Sowit. Huyu ni Moses Maritin kutoka Elera.
Na Haman Shambi anamtakia mtoto wake Ron Shambi wa Lions School Nakuru katika mtihani wake wa KCPE.
Aya, mwingine hapa anasema Helen nampa heri njema Hilda kutoka Nakuru, hajasema ni shule gani.
Na pia kuna Suleiman Abdul Bwika, kuna Naima Suleiman Abdalla na pia vile vile yupo Farah Misa Abdalla na Jibran Rashid Abdalla, wote pia mimi nawatakia kila la heri.
Tunawatakia kila laheri. Mwingine hapa anasema anawatakia kila laheri wajukuu wake Jacinta Mwende, Kelvin Mwende, Felix Sila na Christine Mwetei, hajasema ni nani.
Naam, na Kiplagat Kip State Kericho County pia nawatakia wote wa Kericho County kila laheri katika mitihani yao. Nakumbuka kwamba mtazamaji, hata kesho pia tunatoa fursa tena za kuweza kuwatakia heri, maanake wameyafanya mengi darasani. Tuwape moyo kabla wakafanye mtihani. Na pia kuna baadhi ya shule ambazo Lulu zimeweza kutoa masharti ya kwamba mtoto akienda amevaa nguo fulani, mtoto asiwe na saa aina fulani. Nafikiri ni vizuri afikishwe mapema saa 1. Haya ni masuala ambayo pia wazazi tuweze kuyazingatia zaidi, ndio mtoto asifike asubuhi akaanza kusumbuliwa sumbuliwa hata makinika kisaikolojia kufanya mitihani.
Okay, natumai wazazi wameweza kusikia, lakini bila kusahau Mariam Said na Nabil Musa pia tunawatakia kila laheri kutoka shule ya Sacred Heart na Ganjoni Primary mjini Mombasa.
Naam. Na mtazamaji, tumekuwa na mengi katika siku hii ya leo, na pia kama unavyojua Jumamosi tutakuwa tunaendeleza ile mada ya dada za wale kaka ambao wameoa. Kwa hiyo jipange na mada hiyo, lakini kutoka kwa hivi sasa mimi nitarudia tu ile hoja ya mapema ya kwamba kama una kazi usichezee kazi, manake siku kazi itaondoka utajua kazi ya kutafuta kazi, na kama wewe na mwenzako unafanya naye kazi asikupotoshe kuiharibu kazi, manake kazi imeletwa na dua zako na juhudi zako. Ukifanya vizuri unamshukuru Maulana, ukifanya vibaya unakuwa unamkosea Maulana kwa kuitikia dua yako.
Kwa heri.